Maziwa oye!
Naitwa George Mtani Msalya, msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania. Bodi ya Maziwa Tanzania ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo ina jukumu la kuendeleza, kuratibu na kuhamasisha maendeleo endelevu ya tasnia ya maziwa nchini. Tunahamasisha nini? Tunahamasisha uzalishaji, tunahamasisha ukusanyaji wa maziwa, usafirishaji, lakini tunahamasisha usindikaji na kuwafikishia walaji bidhaa bora na salama kwa ajili ya lishe katika miili yao. Lakini leo hii tuko hapa Dar es Salaam. Tuko hapa Dar es Salaam kuitambulisha bidhaa hii ya maziwa. Maziwa ni bidhaa muhimu kama ambavyo nimetangulia kusema, muhimu sana kwa lishe. Kwa hiyo leo tunazungumzia hasa upande wa lishe, umuhimu wa maziwa kwa upande wa lishe. Na hapa Dar es Salaam leo hii tunaitambulisha bidhaa mpya sokoni. Bidhaa hii inaitwa mtindi laini ulioongezwa virutubishi. Nirudie tena, mtindi laini ulioongezwa virutubishi. Ni kwa nini tunafanya jambo hili? Tunafanya jambo hili kwa sababu Tanzania tunayo changamoto kubwa sana ya lishe. Tuna changamoto ya utapiamlo, tuna changamoto ya udumavu hususani kwa watoto wetu wadogo, watoto walioko mashuleni mpaka umri wa miaka 19. Lakini liko tatizo la lishe pia hata kwa watu wazima. Kwa maana hiyo tumeona tulete bidhaa ambayo inakwenda kutatua changamoto ya lishe katika makundi hususan ya watoto. Watoto wana udumavu kama nilivyosema, watoto wana utapiamlo kama nilivyosema, na tumekuwa tukitumia bidhaa ya maziwa kama chakula muhimu. Lakini ukiangalia takwimu utaona kwamba ulaji wetu wa maziwa, unywaji wetu wa maziwa ni kidogo. Kwa hiyo tunakuja na dawa ya upatikanaji wa maziwa hapa nchini, lakini maziwa ambayo ni bora, salama na yana virutubishi ambavyo vitafanya miili hususan ya watoto iweze kukua vizuri. Lakini jambo tulilozungumza sisi pamoja na wadau wetu ni kwamba bidhaa hii itakwenda kupatikana mashuleni, lakini itakwenda kupatikana kwa gharama nafuu ya shilingi 500 tu.
Kwa hiyo kwa kwetu tumelipokea kwa hamasa kubwa. Lakini muhimu pia ni wadau kuweza kuendelea kushirikiana katika swala hili, kwa sababu tunaona bei ni karibia shilingi 500 kwa ile package ambayo atapewa mwanafunzi. Kwa hiyo pia tunaona kama uzalishaji utakuwa ni mkubwa, lakini kama wadau mbalimbali wa maendeleo pia wataendelea kuweka mkono wao katika hili, tunategemea bei inaweza ikapungua zaidi na pia kuongeza sasa idadi ya wanafunzi watakaoweza kutumia maziwa. Lakini tumeona kwamba shule ambazo zimefikiwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni shule 8 tu. Hiki ni kiasi kidogo ukilinganisha na idadi ya shule tulizokuwa nazo, ukilinganisha pia na uhitaji wa swala zima la lishe bora kwa wanafunzi. Tunaambiwa kwamba lishe bora pia inasaidia katika ufahamu wa wanafunzi. Kwa hiyo pia katika swala la kipaji cha wanafunzi kuongezeka itatusaidia. Lakini pia katika mahudhurio pia katika shule ni sehemu pia ambayo itaweza kuwa kama ni chachu ya wanafunzi kuendelea kushiriki katika masomo yao. Ni dhahiri tumelipokea vema kwa sehemu walioanzia ni nzuri, kwa sababu mlaji wa maziwa haya ni mwanafunzi, lakini pia wako wadau wengine ambao wanasababisha wanafunzi hawa waweze kupata hayo maziwa. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ya kwamba kueleza kwamba nini kilichopo, wanafunzi waweze wakaelewa, lakini pia waweze wakapata ladha halisi. Lakini anayesababisha mtu aweze akapata hayo maziwa au mwanafunzi aweze akapata hayo maziwa, pana wadau mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini pia tutashirikiana, endelea kushirikiana nao kwa kuhusisha wadau wengine kuwa na platform pana zaidi ya kuwezesha sasa upatikanaji wa maziwa haya katika mashule yetu.
Kwa majina naitwa Munira Ali Madinda. Tunashukuru kwa kutuletea maziwa. Kwa hela nitayopewa nitakuwa naenda kununua maziwa ili kuimarisha mwili.
Kwa majina naitwa
Kwa majina naitwa Nicolaus. Nawashukuru sana Kilimanjaro Fresh Milk kwa kutuwezesha na kutupatia maziwa kwa wanafunzi na inatuongezea protini mwilini.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Winfrida Maila, ni mkuu wa project zote za GAIN. Kwa leo tuna furaha sana kwa sababu unywaji wa maziwa nchini tumekuwa tuna kiwango kidogo sana. Ni lita 62 tu kwa mwaka. Kwa hiyo katika mpango wetu huu wa kuhamasisha unywaji wa maziwa tumeona ni muhimu sana kwa sababu lishe ya watoto ni kipaumbele kwetu sisi kama GAIN. Na sisi GAIN tunafanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya chakula na lishe, lakini pamoja na shirika la viwango katika kuhakikisha tunaboresha lishe na afya za watoto wetu.
Kwa majina naitwa Eulalia Marandu kutoka kitengo cha mauzo na masoko, kampuni ya Galaxy Food and Beverages Limited, ambao ni wazalishaji wa hii bidhaa iliyotambulishwa leo, ambayo ni mtindi ulioongezwa virutubishi. Sisi kama kampuni tuko bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza utapiamlo na udumavu kwa watoto. Kwa kuanzisha hii bidhaa tuliona fursa. Kwa hiyo ndio maana tumeitambulisha siku hii ya leo katika wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaendelea na kuitambulisha kwenye mikoa mingine. Kikubwa zaidi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni GAIN, Tanzania Dairy Board, TFNC na TBS. Tunaomba hili swala walichukulia kwa uzito kwa sababu ni kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo sisi tuko bega kwa bega na serikali, tunachoomba tu ni ushirikiano wao. Kama kampuni hatuna tatizo, hatuna shida yote, tumejipanga vizuri. Na asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.